Karibu Tuzo Online.
Balama, mechi imemalizika baada ya kipindi kirefu kuwa kwenye majeruhi. Kwanza unajisikiaje kucheza mchezo wa leo?
Kwanza najisikia vizuri kucheza mchezo wa leo kwa sababu nimekaa nje kwa muda mrefu. Nashukuru kwa sasa hivi confidence inarudi, Mtibwa wameniamini, wameweza kunipa mkataba kuitumikia. Kwa hiyo kwa kweli nafurahia kurudi tena kuitumikia timu yangu ya Mtibwa.
Msimu uliopita Mtibwa ilikuwa kwenye hali mbaya, wakacheza playoff. Leo wameanza kwa sare. Huu ni ishara gani kwenu kuelekea msimu mpya?
Nadhani ni mechi ya kwanza, tumeangalia wapi tulipokosea, tutaenda tutajipanga kwa sababu ni mechi ya ugenini, naenda nyumbani mechi inayofuata. Na imani tutajirekebisha tulipokosea, tutaweza kupata ushindi mechi inayokuja inshallah.
Watu walikuwa wanatarajia mengi sana wakati upo Yanga, lakini imekuwa tofauti, umeondoka kabla hujafanya. Ni kitu gani ambacho kwako kimetokea Yanga na wakati umepona unaondoka kwenda Mtibwa?
Yanga kweli nilichotarajia mwenyewe sijakitimiza kwa sababu nimekaa miaka 3, nimecheza nusu msimu ndani ya miaka 3. Ni kwa sababu ya majeraha ndio yamenifanya mimi kidogo nime drop kidogo, lakini na imani nitarudisha confidence yangu, nitarudi kuwa Balama yule yule.
Kipi ambacho unakikumbuka zaidi ulipokuwa Yanga na sasa ukiwa Mtibwa?
Nachokumbuka Yanga kipindi kile nipo tulikuwa tunaishi kwa upendo, tulikuwa tunapambana. Ya, nakumbuka hicho tu.
Unatamani ungekuwepo kule hata sasa hivi?
Natamani, hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Yanga. Kila mmoja anatamani kucheza timu kubwa. Kwa hiyo natamani sana.
Tutarajie baada ya msimu huu kumalizika utakuwa na kiwango kizuri, pengine ukarejea huko ikitokea.
Inshallah tuombe Mungu kwa sababu kila kitu ni confidence. Nikipata confidence na imani nitakuwa vizuri, nitakuwa Balama yule yule.
Kuna muda ulionekana kama unashindwa kuendana na spidi wakati mechi inaendelea, ni kwa sababu hujacheza muda mrefu au kipi kilichokuwa kinakusibu?
Hiyo inachangia pia kutokucheza muda mrefu kwa sababu na miaka 2 sijacheza, niko nje, kwa hiyo confidence kidogo inapungua na kidogo na mwili kidogo unahitaji kuzoea kucheza dakika 90. Kwa hiyo ni mazoea, tunaamini nitakuwa niko vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wategemee kumpata Balama yupi?
Ya, wategemee kumpata Balama yule yule aliyokuwa anakuja Yanga. Tuombe uzima, inshallah Mungu atasaidia, itakuwa kila kitu.